Kiana katika hii shughuli na ubalozi wetu wa India, lakini pia tunashirikiana na mawakala wetu kule na wafanyabiashara wa kule pia, na hapa tunashirikiana na TIC ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba hii safari inafanikiwa. Wakati huo huo tumetoa taarifa pia kwa hizi taasisi za kibiashara za hapa kwamba tushirikiane nazo ziweze kuambia wafanyabiashara, kuwahimiza kwa ajili ya hiyo safari ambayo sisi tunaita ni safari ya kibiashara, lakini safari ambayo itawakutanisha na wafanyabiashara wengine nchini India. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwaiteni hapa ili tuweze kuongelea pia hilo. Lakini mnakumbuka serikali imekuwa ikisema kwamba tunaimarisha kampuni ya ndege ili iweze kukuza uchumi, ili iweze kukuza utalii hapa, lakini ili iweze kumfaidisha Mtanzania yeyote. Sasa mnaweza kuona kwamba tunavyoanza safari hizi za wafanyabiashara, hivyo kufanya hivi makongamano hayo kwenda wafanyabiashara, ni kwamba tunawezesha kwamba wafanyabiashara wakiona fursa kule wanaweza kurudi, watarudi hapa, alafu wataweza kununua bidhaa ambazo zinazalishwa na Watanzania wengine wa hali ya chini. Kwa hiyo kwa njia hiyo ina maana hata uchumi wa Mtanzania unapanda kutokana na kwamba wafanyabiashara wakinunua wakaenda kuuza kule, tayari hata Mtanzania huyu ambaye yuko kijijini ama mjini ataweza kufaidika na hiyo. Na ndilo kusudi kubwa la kwamba hii kampuni inavyokuwa na kupanuka iweze kumfaidisha kila mtu na kila Mtanzania. Na kwa misingi hiyo ni kwamba sera ya serikali yetu itakuwa imefanikiwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo sisi ya Tanzania tumeanza na Mumbai, lakini mpango wetu ni katika vituo vyote tunavyovifungua ili watu waende wakaone fursa. Na hii ndo maana ya Tanzania kupanuka na kufufuka, ili iweze kuwachukua Watanzania kwa bei nafuu na iweze kuwafikisha maeneo ambayo wasingeweza kufika, lakini waweze pia kupata fursa kule. Na ndio hicho kitu ambacho tunatekeleza na ndicho kitu ambacho kipo kwenye mpango mkakati wetu, lakini pia tunaendana pia na sera ya mwekezaji, na mnajua kwamba mwekezaji ni serikali, mwekezaji ni wananchi, kampuni ni ya wananchi ambao ndio sisi sote tuko hapa, ni kampuni yetu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tuwaiteni tuje tuwaeleze wananchi kwamba hii fursa isipite tu, waje waione hii fursa na waangalie namna gani ambako wanaweza kushiriki. Hii ni safari ya kwanza ambayo tunaifanya, tumesema kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 watakwenda na kurudi hapa tarehe 7, na kule tarehe 5 kutakuwa na hilo kongamano kutana wafanyabiashara na mikutano mbalimbali. Alafu tarehe 6 itakuwa kwenda kutembelea ile masoko ambako bidhaa kutoka duniani zinafika pale, ili waweze kuenda kuona namna gani wanapaki, namna gani bidhaa inachambuliwa, bidhaa gani inapelekwa pale, ili waweze kuona na kulinganisha iliyoko huku. Sasa hii safari tumeanza hivi, na tunapoanza sasa tutaangalia ule mwitikio pia, tuangalie kuendelea kuongeza, kwa sababu ambaye hatapata fursa leo ili aweze kupata na wakati mwingine ujao. Na hizi maandalizi yote haya tumeweka mpaka angalau kufikia tarehe 20 watu hao wamekwisha jiandikisha tarehe 20 mwezi huu. Lakini tunawakaribisha Watanzania wote, kila mwenye uwezo ambaye anapenda kwenda kule tunamkaribisha kwamba aweze kushiriki nasi. Kwa kawaida nauli ni kwenye 438 ya chini.
Lakini haiwi na hizo nani nyingine.
Haiwi na hivi vitu vingine. Ndio maana tumeongezea hizi ili kuweza kuweka ule ushiriki na mambo ya hoteli. Na nimesema labda nirudie hapo kwamba ukitoa dola 500 unapata nauli ya kwenda na kurudi, halafu unapata na ushiriki, ada ya ushiriki kwenye, kwa sababu ushiriki ni kwenye huo mkutano, lakini pia kwenda kutembelea maeneo mbalimbali ya masoko. Ukilipa dola 700 unapata nauli ya kwenda na kurudi, malazi kwenye hoteli ya kitalii ambayo yuko pale Mumbai, lakini pia unashiriki pia kwenye ile kongamano na unashiriki kwenye matembezi kwenye masoko mbalimbali yaliyoko pale Mumbai. Kwa hiyo ndivyo zinavyotofautiana hivyo. Na nauli zetu wakati wote zimekuwa chini. Na hii zimekuwa chini kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Mtanzania anakuwa pata uwezo wa kusafiri kwenda hiyo nchi. Kabla ya sisi hatujaanza, nauli zilikuwa ziko juu na mtu anapitia pahala pengine. Lakini baada ya sisi kuanza tumeziweka zimekuwa chini nauli za kwenda India, kuhakikisha kwamba Watanzania wengi waweze kutumia kampuni yetu. Na ndio maana mwitikio unaonekana ni mkubwa sana. Labda nianze la kwanza ni kwamba tulipoanza hii safari ya India tulikuwa tunakwenda mara 3 kwa wiki. Na kwa sababu ya soko kukua na biashara kukua, Tukaongeza mpaka mara nne kwa wiki, na sasa hivi tunasafiri kwenda India mara 4 kwa wiki, na tumeona mwitikio mkubwa sana. Na wa bidhaa nyingi za kutoka India kuja huku ni nyingi tu, tunabeba mzigo mkubwa tu. Sasa tukaona kwamba pia kwenye mkakati wetu ilikuwa ni kupromote, kwamba tupromote bidhaa pia toka Tanzania ziende kwenye mataifa mengine. Na sisi tunaona kwamba biashara inakwenda inakuwa vizuri. Na kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu watu wameona kwamba kupata ile safari ya moja kwa moja mpaka India masaa 5.5 mpaka 6 ni kwa msafiri inakuwa ni rahisi. Alafu kumbuka kwamba India watu wamekuwa wakienda kwa matibabu. Mgonjwa anapotoka hapa ukamweka kwenye ndege, anafika anatua kwenye mji, anakwenda hospitali, ni rahisi zaidi kuliko kupita nchi nyingine ndio aende kule. Lakini pia kuna wanafunzi ambao wanakwenda kule. Lakini pia hata bidhaa, kwa mfano kama hizi bidhaa za mboga mboga na matunda ambazo zinahitaji kusafirishwa kwa muda mfupi, ni muda ambao ni mfupi sana, kwa masaa 5 kwa imefika kule. Kwa hiyo tunaliona soko linakuwa, na ndio maana tunaendelea kulikuza hili soko, na huenda baada ya muda unaweza kukuta kwamba tunaongeza hata zile siku za kuruka kwenda kule. Kwa hiyo soko linakuwa na tuna imani kwamba na mwitikio wa watu ni mkubwa sana kutuunga mkono. Hili la pili la ugonjwa ni kweli tuna kila mtu kwa kweli anasikitika kutokana na ugonjwa huu ulivyotokea na namna ambavyo unakwenda, lakini taarifa tunazipata na tunapewa taarifa kutoka kwenye nchi husika, kutoka kwenye mamlaka za usafiri wa anga na zinatuambia kitu gani kinaendelea. Lakini mpaka sasa tujapata taarifa zinazotuzuia sisi kwenda India, na tujapata taarifa kwamba imelipuka kule. Tunachofahamu ni kwamba China ndiko imetokea, na taarifa kadiri zinavyoendelea sisi tunaruka kulingana na taratibu za usafiri wa anga, na tunapewa taarifa kwamba hiki kisifanyike, kisifanyike hiki. Endapo tutafika kwamba tukapewa taarifa kwamba kuna labda zuio lolote lile, basi na sisi tutatekeleza kulingana na mamlaka hivyo zinavyotuongoza. Lakini kwa sababu sisi sera yetu na muono wetu ni kwamba usalama kwa abiria ndio jambo la kwanza, na sisi tutatekeleza kulingana na zile taarifa ambazo ni za uhakika na ambazo ni halali kutoka kwenye vyombo husika, zikitufikia ndio basi tunaweza kutekeleza inavyotakikana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.